Kama mnavyofahamu, kwa hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la hawa wanyama wakali, hasa hasa tembo, na kwamba wanyama hawa sasa wasiendelee kuleta madhara makubwa ambayo wamekuwa wakiyaleta hasa kwa binadamu na mali zao. Zoezi hili la kuwawekea kola lina faida kubwa mbili. Faida ya kwanza ni kupata taarifa za kiikolojia za hawa tembo, ni maeneo gani wanapita, kwa wakati gani, kwa muda gani. Kwa hiyo kupata hizo taarifa peke yake zinatusaidia sisi katika kuweka mipango yetu ya muda mfupi na ya muda mrefu katika kuwalinda hawa tembo. Lakini faida ya pili ni hili wimbi la sasa ambapo wanyama hawa wanatoka nje ya hifadhi. Kwa hiyo pale ambapo sasa taarifa itakuwa inaonyesha kwamba wanyama hawa wanakaribia maeneo ya makazi ya watu, maeneo ya mashamba, basi itakuwa ni rahisi sasa kuhakikisha kwamba tunatuma vikosi maeneo hayo na kwamba hivyo vikosi vitashiriki kuhakikisha kwamba hawa tembo wanarudi kwenye maeneo waliotoka ndani ya hifadhi.
Tembo. Kwa hiyo kifaa hiki kikishafungwa sasa kinaweza kadumu kuanzia miaka 2 mpaka 4. Hapo baada ya hapo unaweza ukakitoa na kukibadilisha au ukaamua kukitoa kabisa kwa sababu kimeshakupa taarifa za kutosha. Naam. Kwa hiyo teknolojia hii sasa kwa kuongezea inaenda kuboresha na kuongezea ufanisi katika matukio ya udhibiti wa tembo. Kwa maana ya kwamba pamoja na kuna mabomu baridi, umeshasikia sasa kuna mabomu baridi, kuna mavuvuzela, kuna filimbi, kuna kupiga mabati, walikuwa wameelekezwa wananchi. Kwa hiyo kabla hawajafika tembo pale mwanze kupiga mabati, basi taarifa zinakuwa zimeshafika mapema. Aidha ni askari wanaweza wakadhibiti wasiingie kwenye maeneo ya wananchi kabla wameanza kupiga mavuvuzela, au la, kama watakuwa wamekaribia zaidi, basi vikundi vinaweza vikaitwa kuliko kusubiri wamefika kabisa kijijini au kwenye maeneo mashamba ya watu au makazi ya watu, ndipo taarifa zianze kutumwa kwa wananchi. Kwa hiyo ni teknolojia ya kisasa kwa kweli, inakupa taarifa za mienendo na mwisho wa siku utajua bwana, hawa tembo huwa hawaendi sehemu fulani, huwa wanapita eneo fulani. Kwa hiyo hata vikosi vyako unaweza kuvitumia, tunasema tuseme kwa vinakuwa efficient zaidi kuliko kuweka kikosi sehemu ambapo unajua hata tembo hawawezi kupita.
Kwa sasa hivi Saadani tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuwafunga wanyama wetu tembo, kuwafunga kola ambazo kwa upande wa utalii kwa ujumla wake zinatusaidia kuweza kujua wanyama wako upande gani, na hii inarahisisha kwamba tunaweza kuwajua walipo na tukawafuata kwa urahisi kwa ajili ya wageni kuweza kuwaona kwa ukaribu zaidi kuliko kupoteza muda mwingi kuwatafuta tembo peke yake. Lakini hii inarahisisha sana wageni kuweza kuwa.
Mradi huu wa kuvalisha kola kwenye wanyama hawa tembo waharibifu kwa Bagamoyo Sugar umegharimu shilingi milioni 180, takriban milioni 180. Hii yote ni kwa ajili ya kufanya au kuepusha zile hasara ambazo tumekuwa tukizipata kutokana na tembo. Tembo wakiingia shambani wanakula kuanzia hekta moja, yani nil. Hekta moja kwetu sisi inatoa sukari ya zaidi ya shilingi milioni 31 kwa hekta moja. Kwa hiyo kwa usiku mmoja ukiona umeingia unaathiri kiasi hicho. Tena ni zaidi ya milioni 31 kwa usiku mmoja kwa hekta moja. Kwa hiyo kama wataingia siku 10, unachukua milioni 31 tuzidishe mara siku 10. Ndio maana umekuta kampuni imejaribu ku Bagamoyo Sugar, kama Bagamoyo Sugar imejitahidi kuanzisha mradi huu ili kuweza kuepukana na hasara hizo. Kwa kawaida wananchi kama vile vijiji vya Matipwili, kuna vijiji vya Saadani yenyewe kama ilivyo Saadani, kuna kijiji kinaitwa Kitame, kuna Gama, wamekuwa ni waathirika, wamekuwa ni wahanga wakubwa kwa hawa tembo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.